Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawf walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwanza napenda kuhusia nafsi yangu na kuwahusia nafsi zenu ndugu zanguni mnaonitazama kumsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu au mazungumzo yetu muda huu mfupi naizungumzia subira, walau kwa uchache, kusubiri juu ya mitihani ambayo tunaopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwal. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anasema wala nabluwannakum, kwa hakika tutakujaribuni. Na wanachuoni wengi wanasema wau iliyoanza hapa ni wau ya kiapo, kwamba Allah anaapia wallahi lanabluwannakum, tutakujaribuni, tutakupimeni, tutawapeni mitihani, bishai'in min alkhawf, kwa kitu kidogo miongoni mwa hofu, waljui, na kwa njaa, wa naqsi min alamwali, na kwa kupungukiwa na mali, wal anfusi, na kwa kufiwa, wathamarati, na kwa matunda, wabashiri sabirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzungumza atatujaribu kwa haya ambayo ameyataja, mwishoni anasema wape bishara njema au wape habari njema wale ambao wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wale ambao pindi wanapopata matatizo au misiba wanasema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye Mwenyezi Mungu tutarejeshwa. Ndugu zanguni, katika upande wa kusubiri ni jambo jepesi sana kusikiliza mada ya subira na kuzungumza, lakini ni jambo kubwa sana au ni gumu sana saa ile mtu ameguswa na tatizo. Kwa hiyo kwenye aya Mungu anaonyesha lazima atatupima, lazima atatujaribu, na wale ambao wanaojaribiwa ni sisi. Sasa ni juu yetu kusubiri, kwa sababu tukisubiri kuna malipo makubwa sana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa bishara njema wale ambao watakuwa na matatizo, misiba, wakasubiri kwa kusema inna Allaha ma'a sabirin, kwa hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, kwa hakika tutawalipa wale ambao wenye kusubiri malipo yao bila ya kuhesabu. Kwa maana malipo mengi sana yatawapata watu ambao wenye kusubiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja anapita maeneo ya makabrini, akamwona mama moja akilia, akiomboleza maneno ambayo si mazuri katika dini. Mtume akamwambia, subiri mama, kuwa na subira, uwe na subira. Bahati mbaya yule mama alizungumza maneno mabaya sana kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia, ilaika anni, niondokelewe mbali, niondokelee mbali. Kwa maana nyingine kwamba hebu ondoka, nitokee mbele yangu, fa innaka lam tusib bimusibati, wewe hujafiwa wewe. Basi yule mama kwa sababu alikuwa mjui, alizungumza maneno ambayo yasufaa, lakini masahaba wakati mtume ameondoka, basi wakamfuata yule mama wakamuuliza, mama, unamjua ulomjibu? Akasema simfahamu. Akamwambia yule ulomjibu, innahu rasulullah, kwamba huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiukweli katika mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mama alijutia sana, akatafuta sehemu anakoishi Mtume akamfuata. Alimomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia lam arifka, sikukutambua wewe Mtume, kwamba yale maneno anajutia yale aliyoyasema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudisha kwenye somo la subira kwamba as-sabra inda sadamatil ula, malipo na daraja ya subira, mtu ili sehemu ya kulipwa malipo ya subira ni saa ile tukio la mwanzo linapotokea.
Lile tukio la mwanzo unasema nini? Kwa hiyo Allah anazungumza alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wale ambao pindi wanapopata misiba wanasema sisi ni wa Mungu na kwake yeye Mwenyezi Mungu tutarejeshwa. Kwa maana tamko la mtu yoyote aliyeonjwa kwenye matatizo, aliyefiwa, aliyopata mtihani, basi anatakiwa arejee kwa Allah kwa kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndugu zanguni wale ambao mnanisikiliza, yeyote ambaye ataguswa na matatizo na misiba na shida za aina mbalimbali, basi harakisha au mkimbilie Mtume Ayubu alayhi salam, kwa sababu Nabii Ayubu ni moja katika manabii ambao wanatufundisha ni namna gani tunatakiwa tusubiri. Na unaposema Nabii Ayubu, wengi wanajua kwamba Nabii Ayubu alikuwa anaumwa, lakini Nabii Ayubu alayhi salam mitihani yake kwenye riwaya za hadithi imekuja namna tatu alikuwa amepata mitihani. Mtihani wa kwanza ulikuwa kwenye mali yake, Nabii Ayubu akafirisika mali zake zote. Mtihani wa pili ukawa kwenye watoto wake, wakafa watoto wake wote. Baadhi ya riwaya zinaonyesha Nabii Ayubu alikuwa na watoto 14, wa kike wa kiume, walikuwa wa kike 7 na wa kiume 7, wakafa wote. Kwa hiyo mtihani umeenda kwenye mali ukafuata kwa watoto, na mtihani mzito ukaja kwenye afya yake. Aliumwa Nabii Ayubu miaka 18, riwaya nyingi za hadithi zinazungumza. Kwa hiyo ndugu yangu unayonisikiliza, angalia Mtume Ayubu kafiwa, amefirisika mali, anaumwa afya yake miaka 18, lakini pamoja na kuwa alikuwa anaumwa miaka 18, alikuwa anainua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, Allahumma ibtalni fi jismi bima shi'ta wala taj'al albalaa yusibu lisani hatta adalla akulu la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Nabii Ayubu anasema, Allahumma, ewe Mola wangu, ibtalni fi jismi bima shita, nijaribu kwenye mwili wangu popote unapotaka, lakin wala taj'al albalaa yusibu lisani, usijalie au usiupeleke mtihani huu wa maradhi kwenye ulimi wangu, hata adalla akulu la ilaha illa Allah, mpaka nikapotea nikawa nashindwa hata kusema neno la la ilaha illa Allah. Kwa Nabii Ayubu alijaribiwa, mwili ukawa unaumwa sana kiasi ambacho alikuwa analala, uwezo wa kukaa hawezi kukaa, lakini mdomoni alikuwa anatamka akisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndugu yangu Muislamu na wewe ambaye si Muislamu unanisikiliza, kujaribiwa kuko kwa si Waislamu, kujaribiwa na kupimwa kuko kwa mtu yoyote ambaye si Muislamu. Sasa nini unasema saa ile umepimwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume Ayubu anatufundisha tukipimwa tukumbuke kutamka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah, au kasoma adhkari za aina mbalimbali. Mbaya zaidi na cha ajabu, leo si mtu anaweza akajaribiwa baada ya kumtaja Mungu, anaweza akataja mambo ya ovyo. Mtu anaweza lalamika na kufa, naumia, nishike, si nipepeni, na kufa mie, baada ya kusema la ilaha illallah. Inawezekana ukafa kweli, au wewe kama ni mimi basi nikafa kweli. Sasa unakufa unasema maneno gani? Sema la ilaha illallah, ili saa ile kama utaondoka duniani kutakuwa kuna malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu na msiokuwa Waislamu, wale ambao mnanisikiliza, tujitahidi kusubiri. Wengi wanaweza akapata mitihani kidogo, mtu anaumwa siku mbili tu anasonya kidogo, anaumwa siku mbili anaweza akatangaza mimi naumwa sana. Lakini angalia Mtume Ayubu miaka 18 anaumwa, lakini alisubiri. Na saa ya kusubiri, bahati nzuri Nabii Ayubu alipoona watu wanazungumza maneno ya ovyo, akaomba dua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amponeshe. Nabii Ayubu alipoomba dua, aliomba dua kwa kifupi tu akisema, Rabbi anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin, Mola wangu yamenigusa madhara na wewe ni mrehemevu wa warehemevu. Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tukamjibia maombi yake, fakashafna ma bihi min dhurri, tukamwondoshea yale ambayo katika madhara aliyokuwa nayo. Kwenye surati Anbiya ndo aya hii, na suratu Sadi Allah alipomuomba na ni Nabii Ayubu alipomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia urkud birijlika hadha muktasanun baridun wa sharab, piga miguu yako chini. Baada ya kupiga miguu yako chini, basi ikatokea chemchemi ya maji, basi akaambiwa hayo maji utakuwa unakunywa na kukoga. Na alipokunywa yale maji na alipokoga, Nabii Ayubu akapona, akawa mpya kiasi ambacho alikuwa amerudi katika afya yake. Na tunapozungumza kusubiri juu ya Mtume Ayubu, Pia tumkumbuke mke wake Birahma, Mwenyezi Mungu amrehemu mama huyu, alisaidiana na mume wake kusubiri. Mama huyu ndio alikuwa mtafutaji saa ile mumewe anaumwa, yeye akawa anatafuta riziki, anaenda kusuka, anaenda kufanya kazi za mikono, kufua au kufanya kazi za kufagia katika baadhi ya sehemu ili tu apate riziki na mumewe. Basi na alikuwa pia ni mtiifu hali ya kuwa mume wake anaumwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomponesha Nabii Ayubu, yule mama alikuwa ametoka kidogo, anarudi nyumbani, anaona kuna mtu amekaa kwenye kiti. Baada ya kukaa kwenye kiti anamuuliza unafanana, anamwambia unafanana na mume wangu Ayubu wakati alipokuwa ana afya yake. Alisahau kwamba ndio mtume Ayubu, lakini Nabii Ayubu alimwambia mimi ndio Ayubu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniponesha. Kwenye hadithi na katika Qur'an, Nabii Ayubu aliponeshwa, akarudishiwa mali zake, akarudishiwa afya yake na akarudishiwa pia watoto, akawa kama mwanzo. Mashallah, hii ni subira na malipo ya mwenye kusubiri. Allah ameahidi atawalipa wale ambao watakao kuwa wenye kusubiri ujira wa malipo yao bila ya kuwahesabia. Kwa hiyo tujitahidi kusubiri, na nakuambia ndugu yangu msikilizaji na mimi ambao nasema, ukipatwa na tatizo kimbilia kwa Mtume Ayubu, mwangalie aliguswa kwenye mali, ameguswa kwenye vifo, akaguswa kwenye afya yake, lakini hakunung'unika wala kulalamika, bali alikuwa anajua ni mtihani uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.